Kwema kabisa.
Mambo yanakwenda vipi?
Alhamdulillah.
Mfungo unaenda
Mfungo unaenda, tunashukuru Mungu.
kwenye mfungo, kitu gani kimekubadilisha zaidi, umekiona cha tofauti?
Msimu huu nafikiri kitu ambacho nimeona cha tofauti ni swala. Unajua sisi sometimes tunajisahau kwenye siku nyingine kufanya ibada, lakini kwenye mfungo wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kitu ambacho naona ni cha tofauti kwangu ni kufanya ibada. Nashukuru Mungu.
Tuambie malengo ya Mligo ndani ya Simba msimu huu ni yapi?
Malengo ya kwanza na naweza nikapeleka kwenye timu kwanza ni kupambania nembo ya timu. Once nitakapopata nafasi niweze kupambana kwa ajili ya timu. Baadaye sana kwa malengo yangu mimi binafsi kwenda kufika malengo ambayo mimi nimejiwekea kama mchezaji, kwenda mbali zaidi ya hapa. Lakini cha kwanza ni timu, kuipambania nembo ya Simba pindi ninapopata nafasi msimu huu, basi nahakikisha kwa jasho na damu naipambania timu yangu.
Simba nafasi ya tatu, lakini sio nafasi nzuri sana ukimtazama Azam naye umempita alama moja tu. Nikirejea alishika nafasi ya pili, pengine bato hilo tunaweza tukalitegemea msimu huu tena likawepo. Kama wachezaji mmejiandaa vipi na mnatazama vipi msimamo wa ligi?
Msimamo wa ligi kwetu sio rafiki sana, lakini kama wachezaji tunajiandaa vizuri, tunajua ligi ni ngumu, lakini mechi bado, na kila tunapokaa wachezaji tunaamini kwamba tunaweza tukafanya vizuri zaidi ya hapa. Tunaamini ligi ni ngumu, tunaamini timu zote ambazo zipo kwenye ligi zina ushindani, lakini sisi kama Simba, Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo hata nafasi ya tatu sio nafasi ambayo tunastahili kuwepo. Lakini kama wachezaji tumeangalia na msimamo wa ligi na mechi zilizobaki, hatuwezi kupoteza mchezo mwingine wote, lazima tupambane tuweze kupata matokeo ya pointi 3 katika kila mchezo ili kufikia malengo ambayo tumejiwekea msimu huu. Yeah.
Mligo, mlikuwa mna rekodi mbaya zaidi ya kukutana na mtani kufungwa mara 6 mfululizo, umeenda kukataa uteja kufungwa mara 7 mfululizo. Pengine neno lako ni lipi na morali ya wachezaji ikoje?
Binafsi naweza nikasema kupata sare haikuwa tegemeo letu kwa jinsi tulivyojiandaa, morali kuanzia kwenye viwanja vya mazoezi, technical bench plan zao. Sisi kama wachezaji kiukweli tulikuwa tuna mategemeo ya pointi 3. Hata kama ukiangalia ile mechi vizuri, sisi tulikuwa tuna uhitaji wa kupata pointi 3, lakini kutokana na mpinzani pia ni timu nzuri na nao pia walijiandaa. Tunashukuru kwa kupata pointi 1, lakini naamini mchezo ulikuwa ni wa kwetu kuweza kupata matokeo, lakini sio vibaya, so far so good, kwa sababu rekodi haikuwa nzuri sana, tulikuwa tunapoteza dhidi yao. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba ni jinsi gani tulikuwa tuna umuhimu sana na ule mchezo. Kwa hiyo kupata pointi 1 kwetu, japo ilikuwa sio matumaini kutokana na msimamo wa ligi na pointi ambazo wametupita, lakini tunashukuru Mungu, tunajiandaa na michezo ijayo. Tunaamini kila mchezo tukipata pointi basi tunaweza tukafikia malengo tulijiwekea.
Mligo anaingia Simba anaweanisha, anafananishwa na mchezaji aliyekuwepo TSHABALALA. Ilikuwa ni pressure ya kiasi gani mpaka leo tunamwona Mligo huyo hapa?
Kwangu mimi haikuwa pressure kwa sababu kiuhalisia kabisa unaponifananisha na mtu ambaye anafanya vizuri, kwangu mimi inanitia moyo, lakini sio kunisindanisha. Kunishindanisha inakuwa sio sawa kwa sababu brother yeye alishafanya mambo makubwa na alisha maintain kwa muda mrefu. Kwa hiyo kunishindanisha ni disrespectful, lakini kunifananisha kwangu mimi inanitia moyo niweze kupambania nafasi yangu na kupambania historia yangu mimi kama mchezaji na kupambania sehemu ambayo nilikuwepo, team na position yangu. Kwa hiyo binafsi mimi haikuwa pressure sana kwa sababu mimi nilikuwa nacheza kama mimi na nilikuwa napambana kwa uwezo wangu kuweza kuisaidia timu yangu, na mpaka sasa hivi napambana pia kwa ajili ya nembo ya Simba.
Changamoto ya namba ikoje tukimaliza na hilo?
Changamoto ni nzuri kwa sababu Simba ni timu kubwa, lazima kuwe na challenge. Mzunguko wa kwanza na mzunguko huu ni tofauti, na challenge imekuja kwa sababu amekuja mchezaji mwenzangu na yeye anafanya vizuri alhamdulillah. Tunasapotiana pakubwa sana, na ndio maana anafanya vizuri na mimi nikipata nafasi na nitafanya vizuri pia, kwa sababu mimi nipo nyuma yake na napambana na najiandaa vizuri, kwa sababu Simba inatakiwa ambaye anacheza awe bora na ambaye anakuwa nje pia awe bora, ili ambaye anacheza akiwa hayupo, ambaye anakuwa nje akafanya kilichokuwa bora zaidi au kama aliyokuwa anafanya. Kwa hiyo ndio uzuri wa timu kubwa, na changamoto zipo sehemu yote, na mimi mwenyewe naifurahia hii changamoto kwa sababu ndio inanifanya nipambane zaidi na kuweza ku maintain vizuri kwenye timu yangu ambayo nipo sasa hivi. Asante sana.